Thank you for welcoming me to your show. My name is Nick Bigfish. Recently ranked as the most loving, caring, cute guy in East and Central Africa by ladies. Of course, ladies, I appreciate you ladies for nominating me to that spot. I'm sure sita let down. So I'm going to represent East and Central Africa kwa nationals. Competition imekuwa hard cause finals tulikuwa na Nick Mutuma, of which ilikuwa semifinals ilikuwa ngumu kwa sababu nilipiga kina Simple Boy na nini. So finals nikapiga Nick Mutuma, and which was very easy. So I'm going to represent East and Central Africa finally as the most cute and loving guy. And I really thank the ladies.
Congratulations, and I'm happy to learn of how low the standards have been set. Siku hizi cuteness competition imebaki kulea ndevu na kulamba lips. Karibu kwa show.
Acha kuhate.
No, bana, si hate.
Time yako itafika. Eh?
Ah, ukizaliwa umezaliwa, bro.
Ni time yetu, unajua si makosa yangu.
Ainanga.
Let me just say it, si makosa yangu, ni wazazi wali mimi nimejipata tu hivi.
Ah, wali match up poa.
Yeah. So ladies wakaanza kuniambia, "Hey, you're cute, nini, you've got cute lips, you've got nini dread," nikanyoa and but thank
Unajua kuna kitu fulani wanasemanga kwa hizo mavitu za political science that when a lie is repeated so many times, it starts becoming the truth. So I will not interfere with what God is doing to your self-esteem.
when it is too. Yes.
Hapana, sikudis.
Otherwise, nashukuru kuwa kwa show.
Niko poa sana.
I'm good.
I'm glad tumekupata.
How about you? Yes.
Tumekupata na swali moja wasee uliza na niko sure, I'm sure umewahi fanya interview ukaulizwa hivi.
Yes.
Kwa comedy yenye una practice inahitaji kukuwa na kifua, inahitaji confidence na inahitaji some level of kichwa ngumu. Si ndio?
Maybe.
Naweza penda, tumekuwa curious about the topic ya what it takes to entertain Kenyans. Like, ndio Wakenya udeliver kitu funny. We inaweza take risking your life. Umefika places kama hizo za kurisk life yako ndio uchekeshe wasee?
Yes, job yangu of course ni kurisk life yangu cause na meet na nini waitwaje strangers, hujui kama huyu mtu ni undercover police, maybe ni jeshi ametoka ile mambo yao, amekuja tu kurelax town hivi, na wewe unakuja na ufala yako. Maybe ni NIS, maybe ni somebody that's very dangerous, maybe ni mtu criminal ametolewa prison at that time, you're pranking them. So iko na risks sana.
So wewe ukuwa na backup gani ukienda kuchokoza msee, ukijua all that information, this could be a soldier, this could be a criminal, this could be an intelligence officer? Ni nini nini backup yako hii kuwa na nini?
I think that's why hatuna so many pranksters in Kenya. That's why I still remain there.
But how comes you are still alive?
Because of experience.
Kama ni noma vile umeisema.
Ni experience, actually. I've been doing this for more than 10 years.
Yes.
So you know, when I see somebody, najua huyu sita prank huyu, nda prank huyu, ndawacha hii bench, ndaenda kwa ile bench.
Unajua kupima mtu.
Then pia najua na pia na tu watu wawili watatu.
Watu wawili watatu. Wao kuwa na wewe ukivaliwa, you have security.
Oh, security of course. Of course I have security. I have security.
O si ati ukipigwa unapiga simu.
Hapana.
Tie nauliwa mheshimiwa. As in,
Mheshimiwa mnisaidie. Hapana. Natembeanga na two bouncers na one policeman.
Two bouncers na one policeman.
Yep.
So ukienda kuchokozana, you can't chokoza more than five people.
Na sichokozani.
You have to outnumber your target.
No. Ukiangalia kuna pranks mingi tunafanya pia tunachokoza watu wengi.
Kama kuna story ya mlienda kutandika watu wamelala juu hawana mask.
Yep.
Mnaambia, mkiwaambia hapo ni as in, do you have a case yenye mmewahi pata mtu on the wrong side?
On the wrong side, akakuwa akaturn violent.
Yes.
Of course, mi nishaekewa gun.
Like bunduki. Msee alikuwa karao?
Unasema nini? Alikuwa licensed.
Oh, firearm holder.
Yep.
So jokes zikaisha.
Pia kuna watu wamezaliwa vitu tofauti wenye pia hawaogopi vitu kama hizo. So we tell them we are pranking you.
So we ni mmoja wao.
Maybe.
Alitolewa bunduki sasa ikaacha kukua.
Ah, si tunamwambia tu tunafanya pranks. As in, mi siogopangi vitu kama hizo.
Oh, so unaambia kamera ndio ile.
So I'm prepared. Kwa ni job yangu, I think ni part of my job.
So alitulia after ulimwambia ni aje, ni prank?
Of course. Ah, si unajua ukimwonyesha kama ni prank, anarudisha, anasema, "Oi, aki msioneshe hiyo."
Oh.
So there are some clips that we don't show you. I
Na is it worth it?
think it's worth it.
Going to that extreme at ndio wasee wacheke ndio.
Si hata ndio wasee wacheke. I think I found myself here. Ni pranks. And pranks, if you ask me, kwa sababu ya experience nimekuwa nayo, ni kama disease.
Okay.
And very addictive disease. As in, you get addicted to what you're doing, you can't stop it.
Because pranks zi kuanga na agenda moja. Mi najua kwa script yako ni punchline ni mtu akitoka mbio.
Sasa ni scary pranks. Sasa pranks ziko mingi, kuna ingine ya mtu pia ata smile tu. Na kuna ingine mtu ata nini, ata, ile mademu anafanyanga, oh. So kuna different reactions.
That's the end goal. But you know the reaction you're going for.
For me, I know the reaction I want.
But your favorite ni mtu atoke mbio.
Mtu akitoka mbio, I think ndio favorite ya Wakenya wengi.
Because Wakenya wako inaitwaje, kuenjoy kuona mtu mwingine akisuffer sana.
Of course, hiyo ndio shida ya Wakenya. Ni kama Wakenya, unajua ni wale watu wakipigiwa simu, "Hey, King'ori ni aje? Hey, nimepata accident. Hey, gari yetu tulikuwa kwa basi imeanguka." The next question ya Mkenya ni, kuna watu wamekufa?
Oh, mtu anataka kujua kama we hataki kujua kama umeumia ama hujaumia, anataka kujua
Na by the way, King'ori, kuna watu wamekufa hapo? Hata kuna mtu ameenda hospitali?
how bad was it? How bad was it?
How bad was it?
Ah, okay. Na does it affect ati what's the difference between time ulikuwa unaanza na time yenye uko sahi? Like kama sahi wase wengi wanajua wewe ni mse wa kuprank. Do you get to places where prank ina backfire juu the element of surprise hakuna?
Yes. Of course. 'Cause nimeshakuwa popular out here. So what people don't know, hata kwa hii show tunafanya saizi, kuna cuts. Then we get the best. We give you 30 minutes that is good or 23 minutes that is good. So in pranks, I'll do 30 pranks, I'll give you 5 that are good.
Ni job.
Job.
Okay. Sawa sawa. Na wewe pia kwa hii life umeona moto na relationship sana sana. Last tulikuwa tunapiga story ya relationship experts.
Yeah.
Nairobi imekufundisha nini?
Especially ile prank kwanza nilifanya. You remember the prank ile nilikufanya kukiss dem? Nika kiss dem, then Cheleke akani DM back.
Akaku DM.
Yep. Akani DM back akaniambia, "Hey, even if it's pranks, don't go hii level una kiss bibi yangu, hey, I'm looking for you." Nani governor's son, of which I mention, but alin DM akaniambia, nilipatiwa vitisho kidogo.
Okay.
Ambia, "Hey, una kiss dem yangu kwa street na hizo ujinga zako. I'm coming for you." Nikamuuliza, "Bro, are you trying to threaten me?"
He's coming for the wrong person.
Akaniambia, Yes, I'm threatening you." Or maybe the right person.
So, do you get scared ukiona kitu kama hiyo?
Yes.
How do you know kama ni
I try to talk to them. Mwambia, "Bro, ndio tulikisiana, but ni prank." Because ilikuwa fiance wake, they were supposed to get married.
So they broke up?
No, they got married after that. After 2 months. Walirudiana,
But wali break up briefly.
unajua mambo ya watu wawili wanajifunika duvet moja.
So hiyo kitu ilikufunza nini about relationships? Juu ulikuwa so passionate the last time we spoke.
Yeah. About relationships, what I think ni that there's nothing like love.
Oh, you don't believe in love.
Nothing like love. Love is just a fallacy, if you ask me. Kwa maoni yangu, yep.
Kwa nini?
I think love ni kitu yenye watu wanakutana tu wawili, they stay for some time, then kuna kuwa na feeling ina grow because you are staying with that person at that time and you stayed for them for a long time.
Kwa nini? Yes.
Then kwa sababu ya movies zinakwambia, oh, love na nini na nini, then you think you love that person,
Yes.
but you're ready to cheat.
So alicheat na nani?
Nani?
Mwenye alikufikisha hiyo place.
Hapana. Nilikaa tu nika, I think venye na feel, because I interact with so many people on a daily basis. Nasema hivi, najua kuna watu wengi kutakuwa na hiyo backlash ya, ah, hapana, no, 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 this guy maybe ako heartbroken and shit. Ugh, I've used a curse word.
Ni sawa tu.
But I think I interact with so many people kwa street, so many, yani, as in, I don't know nikienda kuinteract na huyu, because kuna place nimeenda kukaa hivi kwa kiti, before I do a prank, nafika kwa bench hivi nakaa, we take some time, ndio hao watu wasidhani ni kama huyu mtu amekuja kufanya something sinister. So I take some time, nasikia stories zao pia vitu wanasema. Nimekaa kwa bench hivi, iko na wamama, uzuri wataonekana, wamama wanaongea vitu za chama na nini, then they are talking about how to get vijana wadogo kwa hiyo retreat na wanaume wao wasijue. Na pia huyu kijana amekaa hapa pia, I think anaweza ongeleshwa, lakini love iko wapi? Wameolewa wote. Where's love?
Oh, hiyo ni case moja uliona kwa bench.
Not case moja. Sasa I interact with so many people,
Oh, so hizo ma nini ndio zimekufikisha ukafika hivyo.
si hata kunifikisha, but pia research kidogo na nini, niko na love is a scam.
Is that what led to your prank ya wewe kukiss bibi ya msee?
Of course, and they still got back together.
Ulikuwa unajua ni bibi ya msee?
No, I didn't know. But aliniambia na date.
Eh?
Aliniambia na date. So I pushed my nini.
Unajua at this rate we hata unaweza kuwa na mtoi na uambie bibi mama wako ilikuwa prank. As in, what are the limits basi? What are the limits to what you can do?
Me, I can do everything. I can even prank the president if I got a chance.
So president ukimpata unamprank na nini?
President,
Sample ideas, because it's something you've thought about.
No, I've not thought about it. Lakini nikapata, jamani wa Kenya, mniorganize niweze kupatana na rais. Rais naweza mwambia nini?
Ndio umprank.
Hiyo lazima ni plan vizuri kwa sababu ni rais.
Ah. What's the most dangerous thing umewahi?
Most dangerous thing, ama let's say daring. At first when I was starting, sikuwa najua, unajua tunafanya pranks.
Daring.
Tulienda kwa prank yenye mimi siwezi sahau kabisa ni kwenda kulala juu ya kaburi ya mtu.
Okay.
Then nifunikwe, nikijifanya ni mimi naamka. Si unajua zile kaburi zimepangwa hivyo.
Yeah.
So nifunikwe alafu niamke ni kama ni mimi ndio nafufuka.
Yes.
I think that was daring.
Watu watoke mbio.
Na pia mimi kuingia kwa coffin.
What was it? Nini hii sasa mlikuwa mnafanya ndio msitue nani?
Si watu wakimbia venye umesema, watu unataka watu watoroke.
O watu watoroke.
Strangers, yep.
Strangers tu wakitoka mbio, it's fun.
It's fun. Not for me, for Kenyans.
For you it's not fun for
For me it's like, me fun kwangu ni kitu ingine tofauti.
So as in, so the most daring thing for you ni ku rehearse kudedi. That's
Kuria kudedi mpaka kuna ingine tulifanya mpaka niko ndani ya coffin.
so okay, ni daring kwa nini? Juu ya superstition na vitu watu believe?
Yeah, cause of superstitions, of course.
When was that? Ni kitambo, over 10 years ago.
Hata tukienda like I think 7, 6, 2014 there.
Ah, 2014.
That is 7, around 7. Yes.
Okay. Sawa sawa. Na how do you compare basi your form of art na art zingine in terms of entertainment ya Wakenya? Cause ukikam kuangalia, at the end of the day zote zinafaa kuachieve the same thing.
Yes.
Do you think watu kama musicians have it easy ama actors have it easy in terms of the threshold? At the end of the day ni kufanya msee feel poa. If it takes you 3 minutes to go through a song and 3 minutes to go through comedy, you could argue that umeachieve the same thing.
To start with, I think si hata kumake mtu afeel poa. Pia wewe mwenyewe kujimake feel poa. Because art I think ni drug, if you ask me. Art is a drug. So unafaa kukua unajipata kwa situation fulani kama hawa wasanii unasema watu wa kuimba pia wako na vitu wanapitia. Unatoa ngoma 17, 20, no song is eating, he's hitting, I mean. Umeingia kwa usanii ya kuact, the part of acting. Na wewe pia tumekuwa na wewe Churchill Show. Churchill Show, you do like 3 seasons hujawahi onekana kwa TV. So wewe ndio unaanza kuonekana na unaanza kuji, cause hii period yote hii ya msanii ametoa ngoma 20 hazijawahi hit, ni process inamtengeneza. So pia mimi nimekuwa na process ya kunitengeneza. So nikifika I overdo myself.
Kujenga.
Alafu interesting, nitakurudisha nyuma kidogo ukisema you don't believe in the idea of love.
Yes.
Don't you think hata wewe ni mresponsible juu labda umekuwa ukiendea mademu na waprank unawapenda?
Maybe.
So you will also bear responsibility, si ati ni
Now, when I say love is scam, ni cause hiyo point tunasema nimekuwa nikienda mademu na waprank na wapenda, pia wanaweza kuwa pia wanani prank wananipenda.
Or you don't
Maybe wako kwa different
believe in perfect match.
Na hizo vitu hakuna. Hii mapenzi hakuna. I think mapenzi ilikuwa ina work na wazazi wetu wa kitambo, that is wale watu wa 70s and 60s, because it was arranged. You see, ulikuwa unajua King'ori akikuwa mkubwa anafaa kuoa huyu, and wazazi wanajua, mpaka kijiji yote inajua huyu King'ori, huyu ndio tumemwekea. But now the social media, utaingia kwa social media hivi King'ori uangalie, kai kai kai, huyu msichana walai ni mrembo kushinda bibi yangu.
Una change mind. People are more exposed.
People are more exposed.
Unajua pia shida ya kupiga story na wewe ni ati labda tukishafanya hii show utaenda uambie wife yako ati ulikuwa unani prank that you don't believe in love. So tuna trade wapi? Tuna trade wapi?
Yeah. I think mi na kitu nasema ni ukweli.
What is real in your life? Like, ni aje kama kila kitu ni mstari, kama kila moment ni
What is real in my life ni ile deni tunafaa kulipa China. That's real. We should pay that.
So uko na policies na the country at heart. Uko na wananchi at heart. Wale wananchi unaenjoy kuona wakitoka teke.
Wananchi at heart. But that's real.
Wala hujui mtu alienda.
Wale wananchi wanatoroka.
That's what's real for you. Deni ya China.
Deni ya China is real. We must pay it.
So unapata mtu Uhuru Park anakula deni yake, anakula stress yake ya deni ya China, unamtoa mbio kwa ile moment ya peace yenye amekuwa nayo, alafu you want to tell us that you care about this person juu ya
No, I don't care about that person. What I've said is, what is real, it's the deni, we must pay it. But of course, I care about that person. Tena, hiyo sana ni part B of my answer, because I would like to run for office at some point.
you'd like to run for office.
Yes.
Unaweza kuwa na agenda gani by the way ya kuchange yani? As in, why would you run for office?
I'll be real. Because me have interacted with people.
We think you, because you make people run, that's what running is about.
Yeah.
As in, no. As in, ukirun unaweza kuwa una run na agenda gani?
Mi ndakuwa tu naambia tu watu ukweli, tusidanganyane. Sitawaambia sijui ati oh, nikikuwa sijui tutafanya hivi. Waambia wewe wasee, tuambie tuseme ukweli. Hii kitu nikiingia, hizi ndio vitu ndapatiwa, na nikipatiwa hivi naweza fanya hivi na hivi. Siwezi wadanganya ndawapatia some money na some this real.
Na sivyo ndio hao watu wengine wamekuwa wakisema.
Au wengine waongo.
So you are different.
Of course nikisema niko different, so watu wengine wataanza kusema ah, pia watu wengine sema uko different, so but wataona.
Okay. Okay.
Yep.
Sawa sawa.
But not now.
Na you've chosen pranks, but you're still part of the bigger entertainment industry.
Yes.
What's your take on industry yetu before tuongee kama ina grow ama ime stagnate?
Industry, what industry?
General entertainment industry. Juu kama sahii tulikuwa na debate na msee najiambia Kenya do we have tumefika place ya msee anaweza sema ni aje nafanya show kujeni na mjaze Nyayo Stadium na wasee wa come na wajaze bila unaniget bila as in do we, sitaki kusema kama we support each other or not.
Entertainment, that is, yes. I get you, I get you.
Sijaijua kama ni purchasing power ya wasee hawezi afford do ya tiko ama wasee hawezi afford kuput up show kubwa ama ni lack of support.
Ni culture ya Wakenya. Culture ya Kenya ni King'ori, I'm having a show today. Wasee ni rafiki zako, in fact watu wanafaa kukusupport ndio wanaanza kukuambia nipatie ticket. First people wenye family. You see kama zile mavitu za aitwaje ile America Got Talent, Britain Got Talent, X Factor, when they go to those shows, utaona mtu ako na familia yake imekuja. Like yes, juzi nilikuwa naona ya Arthur, James Arthur, who is a very big star right now. Akikuja kwa hiyo audition, mamake na babake walikosana 22 years ago, but now this guy is Our son is performing, he's going to audition, we have to come together to support him. Now, that's their culture. Now, culture wa Kenya ni give us. Utapata na mtu huku nje kwa street anakuambia, "Wewe King'ori, tunakupatianga views kwa show yako. Tuachie kitu." Because they feel like wako entitled kwa kukujenga wewe. Support inafaa kuja, I think, natural. Let's just do our job. We do something good, you like it. Mpaka mi sometimes nafika point ya kuambia huyu mtu, niaje? In fact fanya hivi, unsubscribe tu. Tusisumbuane bure. Ali? Yep. So it's the culture.
Na kama that's
Ali?
kama that's the general culture wa Kenya, basi why do you risk kwenda kutolewa bunduki ndio upate clip ya dakika 3?
It makes me feel happy. I told you it's a disease. I feel happy. Mimi nikifanya prank, sometimes hata saizi tukimaliza hii interview, I can prank you out here without cameras zikiwa on, but I'll feel happy.
Oh, wewe prank wase mpaka off camera.
Mpaka off camera, yep.
Na watu wako wa home wanajua ufanya nini Nairobi?
Yep, they do. At first ilikuwa ngumu ku accept sana sana part ya mzae wangu, but mom alikuwa 100% into it. Mzae ndiye alikuwa like, wewe tunakupeleka shule umalize, tunakupeleka university ukamaliza, ukapata certificate zako na nini, degree na nini.
Bro, kwanza wewe ni A student. Kuna time nini yako ilileak. Inaitwaje? Hiyo ma nini?
Result slip.
Result slip. Unapata A.
Alafu
Wewe unajua kuna waheshimiwa sahii wanatamani hata D plus.
Najua mheshimiwa unaongelea.
Hapana, ujui mheshimiwa anaongelea. Mimi sijataja mtu. Wewe uko na A kwa certificate, A safi clean. Unaenda kukimbiza nayo watu Uhuru Park.
Naenda kukimbiza watu Uhuru Park, imagine. Sasa unajua mzazi lazima akasirike.
Shida yako ni nini?
Hata wewe umeona umeweza kukasirika.
Umai prank mzae wako?
Wewe siwezi jaribu.
Hauwezi prank mzae wako.
Siwezi prank mzee wangu.
Yeye ndio no go zone.
Lakini siku moja nitajijaza.
Hauwezi prank mzae wako na una plan ku prank president. As in,
But it's in life.
But anyway, on the real though, Nick, umepata A yako safi, unajua vile ku struggle ama ulikopi.
Yes. Yeah. Yes.
Unajua umepata A yako njema, nini nini. Of course najua hii ni tricky debate juu academic results sio guarantee ya vile utafare kwa job market, ni kukosa job.
Yep. Hapana, sasa ni usanii.
As in, oh, by the way, we could actually blame your pranks on nini nini. Tunaweza decide kukua Wakenya wa negativity, tuseme, maze, Kenya hakuna job mpaka msee ako na A, ni pranks, ni prankster.
Sasa hiyo, you see what I was saying about the culture. Now that's kitu unasema.
Yes.
As in, wase wa appreciate art kama like a real job. Because it is a real job and it's paying. That's why utatembea huku nje upatane na mama fulani kwa estate ulikuwa naishi, akwambia, "King'ori, siku hizi nakuona NTV. Kuna kijana wangu hapa anavuta bangi. Si muite mfanye hizo mchezo zenyu." Na hata ambia, haizi ambia daktari the same thing. Ati wewe nimeona siku hizi umekuwa daktari, si kijana wangu mchukue hapa anavutanga bangi aende adunge watu sindano. Yeah, you see it.
Okay, sawa. Bado I have difficulties wrapping my head around the idea ya ulifanya chemistry, ulideal na mole concept ukamaliza na ukapata A.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yep.
Ulifanya mathematics, ulifanya kitu inaitwa SADS na ukamaliza na ukapata A.
Yes. Yes.
Ni topic gani ingine ilikuwa?
Biology, I did biology. Histories.
Ukasoma mitochondria ukapata A yote mitochondria.
Yep.
Ukafanya sijui solid okay, ukafanya hizo vitu zote, alafu kuje the big deal ni kukiss bibi ya watu.
Ni venye, I think that's why wanajaribu kuchange syllabus. Me, I was just reading for the exams.
Just reading for the exams.
For the exams. Just pass, take to the parents, I've passed. So, we good.
That's discouraging kwa msee ako shule sahii anajiambia anafaa apate A.
That's why they're changing the syllabus.
Ah.
Nilinotice hata mkidi wangu aandikiwi alikuwa namba ngapi, anaambiwa tu unachezea wapi.
Wacheze wapi? As in, ni just grow their mind.
You think that helps?
Alafu wapatie hiyo education, let them choose what they want.
When it comes to sacrifices,
Because for me, I got an A now.
na for me, when it comes to sacrifices, that's a sacrifice, because there's so many things you can do with an A hapa nje, but wewe ulienda beyond.
Yes. But kwa those many things, imagine the best in art. Your art usidharau.
Si nasema that's a sacrifice because
No, it's not a sacrifice. How am I sacrificing to do what?
it is because kwa society yenye tuko nayo sahii, mtu anasema ilikuwa backup kama inge backfire, right? Ati ulikuwa unataka kufanya nini na A yako kwanza?
At first mimi mind yangu ilikuwa ya lawyers, unajua zile za shule za what do you want to be, unaforce useme what do you want to be, and with time you realize I want to be this.
Ulikuwa unataka kuwa lawyer, but then wakati ulipata hiyo A ya kukuwa lawyer,
Yes. But still I'm going for it.
oh, you're still going for it.
Yes.
Ah, interesting.
Still niko shule.
So basi hata bado hiyo vile una support,
But hiyo tu ni ya tu kuambia watu ya maloya.
oh, ya kujiintroduce. Basi unaweza prank watu we ni lawyer, bro, ni nini? Upeleke msee mpaka koti. Kwanza akifungua maisha ndio anagundua, ah, Nick, you could do that with art.
Yeah.
Basi going by your argument, you can be anything you want. Unaweza
Ama prank fulani nafikiria tunaweza organize tuende tukute nini, His Excellency the Right Honorable Raila Odinga, tumwambie ni aje, I've been sent by the president and he has told me that he has been playing you all along. Oh, you see, yeah?
alafu
Si alafu ni yeye hapo ndio atoe reaction. What do you mean? Maisha nini? Hebu kwa yeye.
Nimeras sana voices siku hizi manzi.
Yeah?
Nimeras sana voices, but naweza
Jaribu, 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 jaribu. Okay. Yeah. Right Honorable, been sent by the president and he's told us that the handshake was a hoax and you've been played and he's not supporting you.
With the level of mistrust in this country, nitaenda tu hosi. Nilijua. Nilijua. Ni sababu hashiki simu.
So prank mostly ni kitu unexpected kwa mtu you meet them, and sometimes waga tunakam na scripts kwa kichwa, cause you meet somebody real time, ile kitu mlikuwa mmepanga ona maybe mfit, so you come with something within a splash of a second and tell them.
Your favorite prank of all time in the 10 years yenye umefanya job?
Favorite, cause favorite pranks za watu wengine najua watu viewers wangu, lakini for me ni to start with, I don't watch comedies.
You don't watch comedy at all?
I don't watch comedies All.
Hata zako?
Hata zangu I have problems watching.
Okay.
Even when I shoot, they get edited. Uko nje sana piga tu story, uliambia mtu hivi, uliambia mtu hivi. I even don't watch myself kwa sababu ya kuona venye ningejirectify at that point. Umeget? Nasema, hii place ningefaa kusema hivi, ningesema hivi ingekuwa kali, ningesema hivi ingekuwa kali. You get it? So my favorite prank, not iko kwa Naswa bado, ile time tukifanya Naswa tulikuwa tunaekea, you know this mannequin zile zinavalishwa vitu kwa boutiques and nini, tulikuwa tumeiweka kwa seat ya driver, na naambia mtu niaje, kama tusaidie kusukuma hii gari, imekwama, then tunapush, alafu naambia nenda mwambie dereva aweke atoe brake kwa sababu iendi.
Hizo za mafitting za manguo.
Then naangalia mtu like mtu mzima, umeenda shule ukamaliza, uko na watoto na familia, unaongelesha mannequin, anamwambia we, dereva, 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 fungua dirisha. Mpaka dirisha inafunguliwa hivi, unaona hii ni mannequin na bado unaiongelesha, toa, toa brake. Nakwambia nikisukuma hiyo kitu, I think I look for that prank.
Ilikubamba sana. Yes.
Mpaka nilikuwa tu nasukuma nasukuma kama siamini.
Unakaa hivi jua uamini.
I was laughing all through.
Do you think that explains kukua mlikuwa na clients wengi hivyo ama victims wengi, acha nitumie victims, would explain how we vote as a country?
Yes. Sorry to say, how we vote as a country, watu watumie akili. Watu wana vote na roho.
Okay.
Yep. I love this person. Not huyu mtu atanifanyia nini.
Atakusaidiaje? Na
And I see us making the same mistake in elections zinakuja.
hiyo ni kawaida, hiyo ni cycle tulishazoea.
Of course.
But then the question now becomes, wewe as a person, I really respect your art kabisa, cause ukiona msee anafanya kitu in the best way they could do it, you have to respect that.
Nashukuru. Yep.
But then that's a different form of comedy from, kuna different styles. Have you met mtu anakuambia, "Mazee, naweza penda kukua prankster kama wewe, naweza taka nini?"
So many. Now, kujua mtu anasema ukweli ni ngumu. Unajua Kenya wanapenda kufanya kitu what works. If Dr. King'ori is doing this show and it works for him, kila mtu anataka kuja hapa NTV anze kusema pia mimi niko na idea ingine kama hiyo ya King'ori, nafanya tu venye anafanyanga hivyo, then you get ni kama biashara ya kweli. Si unakumbuka venye kweli zilikuja, kila mtu akafanya alafu akaflop.
Yes. Kashikanisha watu
Alafu pia shares, kuna shares ilisemekana za kampuni fulani, watu wakaingia huko wote. So Kenyans wana like doing what's working saizi, like saizi Nicky Bigfish anafanya pranks.
for someone else.
Ni kama hii pranks iko after we did Naswa, you've seen so many prank shows. After Larry Madowo did the trend, how many zilikuja? You see? So ni hivyo ndio Wakenya wanafikiria. So far kujua ule mtu mwenye anataka kuifanya na intention ya ukweli ndio ngumu. So saizi niko na watu wengi. "Hey, Nick, I want to join you. I want to, hey, what you're doing, I can also do it." Na Nick, but
Okay, for over 10 years mmekuwa kwa TV mkifanya pranks, but bado mkiingia kwa barabara mtapata watu wa kuprank.
yes.
The
Sorry to say, but Kenyans are
gullible. Gullible, gullible.
gullible.
Sema gullible.
Gullible inabamba kwa TV.
Okay.
Because unajua kuna at the end of the day kuna mbukinya zinaingia pale.
Okay.
So I must have clients. Na Nick anafanyanga hii kitu na watu wamjui. Kuna mbukinya zinaingia pale.
Okay.
Machakos.
Oh, Mbukinya ndio inakuanga ya kureload.
Inatoa watu fulani mahali fulani na waleta Kanairo. Na ndio.
Ah, so nyu angalia Mbukinya mnajiambia, hizo ni 13 episodes.
So clients wanaingia. Poleni wa Kenya by the way kwa kusema hivyo. But ni prank industry. So lazima tuweze ku study our audience.
Are there kitu inaweza nisaidia sana kujua tena your level of sacrifice ni kujua, are there things you've done that una regret? Umai prank mtu ukamhurumia?
Of course. Yeah.
Are there instances that hazitokangi kwa akili yako?
Yes. Yeah, of course.
Hiyo
As late as last week. As in najaribu kufikiria gani kwa sababu they are couple.
zimekuwa mob.
Acha nitumie recent example. Nilikuwa nafanya prank of which inakuja ku air bado sijaya ya kuambia watu, "Excuse me, you have a small sausage.
Ati?
You have a small sausage." Then there's somebody of course kwa nyuma kuna sausages anasema, "Sijapata kubwa na nini na nini." So nilikosea at some point kwa hiyo sausage stuff, nikasema jina ile yenye sasa hiyo,
Oh.
then nikafeel, oh, nimekukosea wallahi, nimekukosea.
Ukaharibu prank. You felt bad.
Of course hiyo ita air, lakini nilimkosea because nilikuwa na prank couples that backfired, you get.
So hiyo ndio prank backfire.
Then there's an instance tushai nini mtu, tushai prank mtu akakimbia akajigwara mpaka longi ikaruka, so we had to, of course amefurahia, manze nataka kwa hii, nimefurahia sana mmenipata nini na nini, itakuja siku gani?
Raruka. Kumbaia long ingine.
Lakini you have to cater for that, umnunulie longi ingine mpya, umpatie compensation, alafu umpatie ka shilingi 2-3 ya kujibamba.
Amwezi amkwa. Okay.
Yep.
Hiyo si ile Modhama.
So una regret, eh?
Hii mudhama. Kuna prank zingine kama yenye mnaeka do alafu mnajifanya nini, mnataka mtu ajifanye, mmeifanya hiyo.
Yes.
Hamjaipata Mkenya anachanuka na nyinyi?
Aje.
Aende nayo.
Sisi ni Wakenya tu.
Mnakuanga na hiyo budget, hiyo ikienda imeenda.
As in, huyo mtu anakufanyia prank pia ni Mkenya, pia anajua uko na hiyo akili. So they're ready for you. You see it?
Ah, sawa sawa basi.
So ni hivyo inakuwaga. But basically, pranks, watu sema pranks ati tulicopy sijui Just for Laughs, gags. I don't think hiyo ni notion fulani ni ukataa kabisa, because maybe wazungu walikuwa wa kwanza kuishoot. But hata wewe ukiwa mdogo, before you saw gags, you did pranks. Kama zile za kuwekea mtu, tukiwa wadogo tulikuwa tunawekea mtu, wale watu wanavuta sigara unawekea baruti ndani. Unakumbuka?
Hey, na hiyo ilikuwa extreme. Hey, that's extreme.
Yeah, we are doing those extreme things when we were young.
You guys were terrorists. No, you guys were young terrorists. Kwa sababu mimi najua pranks zetu hazikuwa zina go beyond ideas za kama kuwekea mtu pen hivi daro. Yeah, so and I get your point.
But hujaifinyia mtu bell ya doorbell ukatoroka. That was a prank.
Embu place tuli grow up, maze, I don't even think kuna msee, I think within a 5 kilometer radius alikuwa na doorbell.
Alikuwa na doorbell.
Sidhani.
So but kuna watu wamefanya hizo for heaven's sake. As in some form of
Kwa hivyo we story yako ya pranking goes way back.
some, yeah, goes way back.
Beyond hii sijui kufinyia mtu doorbell unatoroka, kuna vitu ulikuwa unafanya hata dem days.
Way before, yeah. Everybody has done pranks. But sasa wazungu wali package vizuri, ikaanza gags before Naswa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na sawa, we have already have profiled Kenyans differently. So what do you think it will take to make Kenyans happy?
Wakenya ni Wakenya. In fact, Kenyans are very happy people and very funny. If you ask me, kwa industry yangu ya comedy, tunajaribu kuchekesha watu wa funny. That's why it's hard to make Kenyans laugh.
Unajaribu kuchekesha?
Watu wa funny. Go to Twitter right now. Angalia vitu watu wanaandika. People are funny out here, very. That's why at some point utasikia ukifanya show unaambia, huyu amechukua joke ya Twitter, amechukua joke ya internet. Because these people pia wenyewe ni wa creative. Ni venye tu labda hawajajitokeza kama wasanii.
Yes.
So now you want to make that person laugh. You have to think hard.
Ni noma. And that's an observation you made. Interesting observation, by the way.
Yes. Yes.
Interesting observation. Hata si tumaifanya kitu once and then a week later tukaona kitu inakaa almost the same line. Hey.
Yes, these guys are creative. Kenyans ni wa funny. Mimi naingia kwa Twitter nacheka mpaka unaweza shindwa kama mimi ni mwenda wazimu. Kwa zile vitu naona hapo. Sasa naanza kuimagine huyu mtu nitamfanya acheke aje.